Kikao cha wadau wa elimu katika shule ya sekondari ya wavulana ya Shimo la Tewa, eneo la Shanzu, kaunti ya Mombasa, ilibainika kuwa wazazi wamepoteza imani katika mchakato wa kutahini mitihani ya kitaifa.
But when it comes to exams, even the same parents will not trust you with their children during examination time. So what is it that is making the society not trust us in just making an assessment?
Wizara ya Elimu imetoa hakikisho kuwa serikali imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kuna uwazi na uadilifu katika mchakato huo.
In fact, I would want to look forward to a day that our head teachers, as we do KPSEA, that they will come on Monday and pick the 3 days papers, go and stay with them for the 3 days, administer it to our children, pick it back and bring it back to us on Thursday or Friday.
Haya yanajiri wakati watahiniwa wa mtihani wa gredi ya 6 KPSEA watafanya mtihani wao kwa siku tatu kuanzia tarehe 30 mwezi ujao hadi tarehe mosi Novemba mwaka huu. Ila majaribio ya matayarisho ya mtihani wa kitaifa wa KPSEA yataanza tarehe 27 mwezi ujao. Wanafunzi hao watatahiniwa katika masomo matano. Wataanza na somo la hisabati na kumaliza na somo la sanaa ya ubunifu na jamii. Mtihani wa gredi ya 6 KPSEA hautatumika kama ngazi ya kujiunga na gredi ya 7, ila utatumika kama mfumo wa tathmini ya wanafunzi na wote watatarajiwa kujiunga na shule za upili za awali JSS. Nao mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE ambao ni wa mwisho katika mtaala wa 844 utaanza tarehe 30 mwezi ujao na kutamatika Novemba mosi mwaka huu. Mtihani wa kwanza utakaofanywa ni wa hisabati, kisha mwisho utakuwa wa somo la jamii na dini. Na katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 KCSE, wanafunzi wataanza majaribio tarehe 19 mwezi Oktoba mwaka huu. Mitihani ya kwanza hasa ya vitendo itaanza kuanzia tarehe 23 mwezi ujao hadi tarehe 3 mwezi wa Novemba. Kisha mitihani mingine itafuatia, ambapo mtihani wa kemia utakuwa tarehe 8 mwezi wa Novemba. Mtihani wa mwisho utakuwa wa somo la fizikia hapo tarehe 24 mwezi Novemba. Harriet Chimea, K24.